Naam, tumekutana pia na mwana Yanga original Doki Wenceslaus. Dada, kwanza heshima yako.
Heshima yangu niite Malkia wa Yanga.
Naam, hongereni sana kwa ushindi.
Asante.
Nafikiri ni wapi mliwazidi wapinzani wenu?
Tumewazidi kila kitu, usiniulize maswali. Twende kwenye point.
Fiston Kalala Mayele tunaona leo amepiga goli mbili. Mlitarajia hili?
Tulitarajia, why not?
Sakho ameingia na ameanza yeye kufunga goli kabla yenu. Nataka kujua hali yako ilikuwaje baada ya Sakho kutangulia.
Mstuko lazima, unajua, si ndio? Mstuko lazima by the way, eh? Ndio. Mstuko lazima. Unaliziba sasa kwa kichwa. Kaa pembeni huko.
Tunataka tuone ulichokiandika hapa. Kipindi Yanga tunasajili, Simba mlikuwa mnasajili line. Pengine haya maneno uliandika lini na ulikuwa unamaanisha nini?
Imeandikwa leo leo. Maisani ndo kaandika, sio mimi. Na huku
Naam. Hii inatoa picha gani kuelekea msimu mpya wa ligi?
Zetu ubingwa ndio Ndio zetu.
Ndio zetu.
Say Yanga, Yanga, Yanga. Yes.
Naam. Na
Doki.
Na mara
Bwana Doki, nilikupata mchana ukaniambia nikufuate baadaye.
Yes.
Baadaye ndio imekuwa sasa hivi.
Ndio hii sasa, Si ndio?
Sasa mambo bwana, inawezekana huu ndio wakati wake.
Yes.
Kwanza ulijisikiaje mmefungwa alafu mkarudi na mmechomoka kutetema?
Yeah, unajua for the first time hiyo ilivyoingia kwa kweli tulipoa. Sikuwe muongo. Ni vile madhe tulipoa ukasema hii sasa leo mbona kama tunataka kukumbuka, si ndio? But around vile inafuata half time imeenda, tume come back. Tume come back with the new things. Yes. I was very happy.
Lakini Dada Doki, wanasema Yanga kama mmeanza kuvihesabu vile, inawezekana msimu huu tena mkapiga vitatu.
Very happy. Very happy. Yeah, of course. Yani sisi tunachukua vikombe vyote. Sisi unajua tumesajili nini eh? Sisi tumesajili wachezaji. Wao Simba wamesajili line. Hiyo ndio tofauti. Kipindi sisi tunasajili wachezaji, wao wanasajili line. That is total different. Yes.
Lakini dada Doki, cha msingi zaidi tutarajie kuwaona wana Yanga mkiendelea kutetema kwa ulivyoiona Yanga hii ya leo.
Yeah, of course. Yeah. Why not? Mbona leo tumetetema? Kwani tusiendelee kutetema?
Nikikupa nafasi ya kuchagua mchezaji bora kwenye mchezo wa leo utamchagua nani?
Kwa kweli mimi nilikuwa tu nimevurugwa na furaha pale. Kwa hiyo hata siwezi kukuambia nani. Mimi I was just hivyo.
Mwambie Inonga. Hongera sana kwa matokeo.
Yule.
Lakini.